Tunaendelea na mada yetu ya hii leo tunayoijadili ni kuhusiana na changamoto za uandishi wa habari kuelekea uchaguzi mkuu, lakini tutagusia pia na majukumu, si tu changamoto, na masuala mengine ambayo waandishi wa habari wanatakiwa kuyazingatia wakati huu kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka 2015. Na studioni tunaye mgeni wetu ambaye ni Neville Meena, yeye ni katibu wa Jukwaa la Wahariri. Karibu sana Bwana Meena.
Asante sana, asante.
Kwanza kabisa, nini nafasi ya waandishi wa habari ama vyombo vya habari kuelekea uchaguzi mkuu?
Yako majukumu ya msingi ambayo vyombo vya habari vinapaswa kuyafanya. Hayo ni ya kila siku na yanaendelea, ama ni wakati wa uchaguzi ama ni wakati ambao sio wa uchaguzi. Lakini unapoelekea uchaguzi, maana yake nini? Ni kwamba kunakuwa kuna hadhira au tunasema wananchi wanakuwa wanasubiri kupata taarifa mbalimbali zinazohusiana na uchaguzi. Kwa hiyo ile jukumu la kwanza kuhabarisha kwamba ni kitu gani kinaendelea na wapi na kwa ajili ya nini linabaki kuwa ni jukumu la msingi hasa katika kuelekea uchaguzi mkuu, kwa sababu hapa unaona kuna taasisi mbalimbali zinahusika na uchaguzi. Kwanza kuna vyama vya siasa. Kwa hiyo ndani ya vyama vya siasa kuna wanachama wake na makada wake ambao wanakuwa wanashiriki uchaguzi kwa namna moja au nyingine. Kuna wanaogombea, kuna wanaowapigia kura, kuna wanapita katika michakato ya ngazi tofauti. Kwa hiyo kuna katika ngazi hiyo. Lakini taasisi ya pili kuna Tume ya Taifa ya Uchaguzi, inahusika na uchaguzi mzima kwa ujumla, na hapa ndipo vyombo vya habari vinapaswa kushirikiana sana na tume, hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, kwa sababu wao wanatoa taarifa mbalimbali ambazo zinawezesha umma kufahamu kwamba ni kitu gani kinafanyika kwa wakati gani, taratibu za uchaguzi, uandikishaji. Kwa mfano sasa hivi tunaendelea na BVR katika mikoa mbalimbali nchini, tarehe kwingine zinabadilishwa. Kwa hiyo hapa vyombo vya habari vinajaribu kueleza, lazima vifanye kazi yake, ni jukumu la msingi la kuhabarisha umma kwamba ni kitu gani kinaendelea na wapi na kwa ajili ya nani. Lakini sasa jambo la tatu kubwa ni kwamba vyombo vya habari vinapaswa vifanye uchambuzi wa kina ili kuwezesha wananchi kufanya uamuzi sahihi. Na hapa utawajadili wagombea mmoja baada ya mwingine wanaogombea katika ngazi za kata, kwa maana ya madiwani. Wanakuja na sera zao, wanakuja na maelezo yao. Kuna kazi za wabunge, kuna rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukienda Zanzibar utakuta kuna rais wa Zanzibar. Kwa hiyo ni wakati ambapo sasa vyombo vya habari kimoja kimoja na kwa ujumla wake nafanya uchambuzi wa hawa wagombea, kufanya uchambuzi wa sera za vyama, kufanya uchambuzi wa ahadi zinazotolewa na wagombea ama na vyama vyao. Kwa hiyo hapa tukifanya uchambuzi wa msingi na wa maana, tunawezesha wananchi kufanya uamuzi sahihi. Tukifanya vibaya wataamua vibaya. Kwa hiyo hii ndio niseme kwa ufupi, haya ndio majukumu ya msingi hasa tunapoelekea uchaguzi mkuu.
Na majukumu kama hivyo ulivyokwisha yataja Meena, sasa tayari michakato imekwisha anza ya kuelekea uchaguzi huo mkuu. Kuna swala la BVR, kuna swala la Watangazania, zoezi hilo linaendelea. Tathmini yako kwa ufupi kuhusiana na vyombo vya habari vilivyojihusisha katika masuala haya.
Kwanza niseme kwamba kwa uchaguzi wa mwaka huu umekuwa tofauti kidogo. Tofauti yake ni kwamba kumechelewa kutolewa taarifa. Utakumbuka kwamba tukiangalia, hatuwezi kujilinganisha sana, lakini ukiangalia Marekani kwa mfano hivi sasa uchaguzi wa mwakani, lakini tayari harakati zile zimeanza na unaanza kuona kwamba vyombo vya habari vya Marekani vitapata nafasi nzuri sana vya kuwachambua wagombea na kuchambua mwelekeo wa sera za vyama na uamuzi wa masuala ya msingi ya nchi ile, kwa sababu wana muda mrefu mpaka kufikia mwakani. Nadhani watakuwa wamefanya ile Septemba watakuwa wamefanya uchambuzi wa kutosha. Sasa sisi hapa, pamoja na kwamba tunatakiwa kufanya uchambuzi kama vyombo vya habari, lakini uchambuzi wetu na taarifa zetu zinategemea sana harakati za uchaguzi wenyewe na harakati za kisiasa ndani ya vyama vya siasa. Sasa ni mwezi mmoja tu umepita, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilitangaza tarehe ya uchaguzi na taratibu nyingine, japokuwa shughuli ya BVR ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo hapo utaona kwamba kulikuwa kuna kuchelewa kwa muda kwingi sana hapa. Leo ni mwezi wa tunazungumza hapa tuko mwezi wa sita.
Mwezi wa sita.
Mwezi wa tano unapotangaza tarehe ya uchaguzi. Hii tarehe ya uchaguzi na taratibu ndani ya vyama zilipaswa zifahamike pengine tangu mwezi Januari. Ratiba inakuwepo pale. Kwa hiyo angalau hata tunapata muda wa kujua kwamba vyama vimejiandaaje, kuhoji maandalizi ya tume yenyewe na mambo kama hayo. Lakini upande wa pili, kuchelewa kutangazwa kwa tarehe ya uchaguzi pamoja na taratibu ndani ya uchaguzi, uteuzi na nini, Kulisababisha pia vyama vya siasa vishindwe kufanya uamuzi, kwa sababu nao vilikuwa vinategemea tume ifanye uamuzi ule. Kwa hiyo hapo utaona kwamba kulikuwa kuna tatizo. Sasa hilo tatizo ndio utaona sasa kinachosababisha sisi vyombo vya habari vinakamata hiki, vinaacha hiki. Kwa mfano swala la BVR sasa hivi ingekuwa limeshaisha siku nyingi, pengine sasa hizi tume ingekuwa inarudi kuangalia kwamba kuna watu gani hawakuandikishwa, kuna makosa gani, lakini mpaka sasa hivi tunaposema tunakimbizana daftari lenyewe. Ni mwezi wa 6. Vyama vya siasa vimeanza harakati za uteuzi. CCM ndio wamepamba moto. Huku kwingine tunaona kwamba wanatangaza, lakini kama vile bado hawajashika kazi. Kawa wanaona bado wako nyuma kidogo. Lakini CCM unaona kwamba sasa wanatangaza. Kwa hiyo utakuta huku BVR inaendelea, huku watangazania, huku kusanyaji sio wadhamini. Kwa hiyo unakuta kuna vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kama vyombo vya habari, kama sekta ya habari, ni kama tumepoteza, tunasema tume lose focus. Yaani utaona hatujaingia katika ajenda ya uchaguzi pase, bali tunakimbizana na wagombea, tunakimbizana na shughuli za tume. Bado kama vyombo vya habari kuonyesha kwamba uchaguzi wa nchi hii unakwenda hivi ama tunataka uende hivi, hatujafikia mahali hapo kwa sasa, kwa sababu tu ya hiyo hali ambayo imejitokeza. Japokuwa ndio tunaripoti kinachoendelea, nani yuko wapi na anafanya nini, nani kasema nini. Ukiangalia pale mwanzo wakati wa Tanzania wa Chama cha Mapinduzi wanazungumza, uliona vyombo vya habari vikijitahidi kujaribu kujua nani kasema nini, kaahidi nini, lakini kwa wakati huo huo kuna wagombea wengine hawakuamua kutangaza nia kabisa. Kwa hiyo walienda moja kwa moja kuchukua form, pengine na hiyo ndio staili yao ama wana sababu zao za msingi, hawajasema kitu mpaka leo. Kwa hiyo lakini niseme tu kinachonifurahisha ni kwamba kuna uchambuzi mwingi unaendelea. Uchambuzi mwingi unaendelea kuhusiana na wagombea na sifa zao na vitu kama hivyo. Ukiona upande wa CUF wale wametangaza. Tumeona Profesa Lipumba alitangaza juzi na kaeleza anakusudia kufanya nini, kwa nini anagombea kwa mara ya 4 kama sio ya 5. Maalim Seif hali kadhalika kule Zanzibar. Kwa hiyo shughuli za kisiasa zipo na tunachokifanya zaidi ni kufanya uchambuzi, nani kasema nini, utekelezaji wake unawezekana, hauwezekani na vitu kama hivyo. Lakini kwa maana ya ajenda ya kitaifa kama taifa kwamba tunapaswa huu uchaguzi tukipita mwezi Oktoba utupeleke wapi, bado hatujafika hapo.
Lakini Meena, kuna malalamiko kwamba vyombo vya habari au waandishi wa habari wamekuwa wakijiegemeza zaidi katika nani kasema nini, lakini si kufanya uchambuzi au kuchambua hizi kauli kwamba je, hili linawezekana au hili aliliahidi miaka fulani iliyopita, je, kwa sasa hivi litawezekana?
Naam, unaweza ukasema hivyo, lakini mimi niseme tu pengine watu hawasomi. Ukitaka kujua kwamba watu wanafanya uchambuzi, leo ni Jumatano, chukua magazeti ya Jumatano utaona kuna maandishi mengi sana ya uchambuzi na magazeti ya Jumapili. Ukisoma magazeti yana utajiri mkubwa sana wa vyombo vya habari vina utajiri mkubwa sana wa elimu ya upigaji kura na uchambuzi wa hadi na uchambuzi wa mwenendo mzima wa wagombea. Ukiangalia magazeti ya Jumatano, nasema ya Jumatano sana kwa sababu magazeti ya kisiasa. Sasa wale wasomaji ambao wanapata muda wa kusoma kwa undani na kukaa na kutulia wataona uchambuzi upo.